Tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2022. Habari za kwako mtazamaji wa Ayoma Media YouTube na mfuatiliaji wa Ayoma TV Instagram, popote pale ulipo. Karibu tutazame zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimepewa wino wa juu ama zimepewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuangazie zile taarifa kama ambavyo nimekujuza ambazo zimepewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Na kama ilivyo kawaida, tunaanza na magazeti yale mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kama ambavyo unashuhudia, hili ni gazeti la Sports Extra, gazeti ambalo kwa namna ambavyo litazama limepambwa rangi na wino wa juu ambao unaonyesha kabisa nyeupe na nyekundu, hasa zikiashiria safari ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kijani na njano haiwezi kusogea ama kutoweka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mgunda apeleka balaa Singida, namna ambavyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ilivyokuwa kinasafiri kuelekea mkoani Singida, safari yake ikiwa kinaanza safari kutokea mkoani Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Mikakati ya kutusua Tunisia, Nabi afanyia surprise wa Arabu, akesha akizinoa silaha mbili zitakazoanza. Akesha akizinoa silaha mbili zitakazoanza. Na katika habari picha hapa inaonekana kocha wa klabu ya soka Young Africans Profesa Nasreddine Nabi akiwa sehena pamoja na wachezaji wake baadhi hapa. Namuona Shwaboy, namuona pia vivyo hivyo Mayele Bangala pamoja na Kibwana Shomari. Kanoute ampa jeuri Mgunda Simba SC, Aziz Ki ahidi kuwaua Waarabu. Simba Queens yasaka rekodi nyingine CAF. Simba Queens yasaka rekodi nyingine CAF, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Top 4 ligi kuu inaonyesha hapa Young Africans alama 20, Simba alama 17, Azam alama 17 na Singida Big Stars alama 17. Timu tatu zinazomfuatia Young Africans zote zina alama sawa, isipokuwa kwenye tofauti ya michezo ya kucheza ndiko ambako inatofautiana hivyo. Ni gazeti la Sports Extra kama ambavyo limezipa kipaumbele taarifa za kimichezo ambazo zimepatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili kwa siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti pia mahususi kwa habari za michezo na burudani kama ambavyo unashuhudia hivyo. Habari kubwa ni habari kutoka wekundu wa Msimbazi Simba. Huko kambini Onyango aduaza, akacha gari atembea kwa miguu mtaani. Huko kambini Onyango aduaza, akacha gari atembea kwa miguu mtaani. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ligi kuu bara leo Jumatano ni Azam FC na Dodoma Jiji saa 1 usiku Azam Complex. Wakati Nabi afunguka alichoambiwa. Nabi afunguka alichoambiwa. Yanga yatua uwanja wa mechi kibabe. Yanga yatua uwanja wa mechi kibabe. Simanzi ajali ya Bukoba. Simanzi ajali ya Bukoba, taarifa inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mastaa 7 watoweka Geita, tetesi za usajili pamoja na mabeki Lipuli wazua jambo ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana kupitia kurasa au ama kupitia gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo ya Jumanne. Kombe la ligi leo Jumanne, Bournemouth dhidi ya Everton saa 4:45 usiku kule nchini England. Wakati huo huo, ratiba ya kibabe Ulaya, lakini pia na taarifa nyingine zikiwemo hadithi zinapatikana pia kupitia gazeti hili la Mwanaspoti kama ambavyo na kupitia ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba safari yake ya kuelekea kule nchini ama kuelekea kule mkoani Singida, pamoja na taarifa ya klabu ya soka ya Young Africans ambayo wanacheza kule nchini Tunisia hapo kesho. Lakini hili ni gazeti la Jangwani, rangi zake nyingi ni njano na kijani ikijumuishwa na rangi nyeusi. Taarifa zake kubwa zinatokea mitaa Twiga na Jangwani kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Gazeti hili limeandika Bobo sio siri, Bobos sio siri tena Yanga. Bobos sio siri tena Yanga. Kutua Jangwani dirisha dogo, kuchukua mikoba Bigirimana, anza tizi na uzi wa wananchi. Tayari mtaalamu Bobos ameanza tizi na uzi wa mwananchi kwa mujibu wa gazeti la Wananchi. Yanga wawapoteza maboya wa Tunisia. Yanga yapoteza maboya wa Tunisia. Nabi aficha timu nyumbani kwake. Nabi aficha timu nyumbani kwake. Umeipata vizuri lakini Nabi, unajua Tunisia kule ni nyumbani kwa Profesa Nabi. Ameficha timu nyumbani kwake. Sasa sijui wa Tunisia watatokea wapi. Sio maneno yangu, kwa mujibu wa gazeti la Wananchi. Habari nyingine, Waarabu wachemka na fitina zao. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wananchi. Nabi awabadilishia silaha wa Tunisia. Ukurasa wa pili unazungumza zaidi taarifa hii. Wakati du Mayele asema Mwarabu anafia huku huku.
Hiyo Yanga Tunisia mzuka kama wote, wachezaji wapiga tizi la kufa mtu. Hiyo Yanga Tunisia mzuka kama wote, wachezaji wapiga tizi la kufa mtu. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wananchi, kama ambavyo nashuhudia likiwa limepambwa na rangi zaidi za kijani na njano kijumuishwa na rangi nyeusi ambazo Wananchi Dar es Salaam Young Africans wanazitumia hizo, na namna ambavyo limetoa taarifa nyingi kuhusiana na taarifa kutoka kule nchini Tunisia. Nikitoka Jangwani nisogee katika taarifa za wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti hili linaitwa Ngurumo Sports Pumzi ya Moto. Ngurumo Sports Pumzi ya Moto. Toleo la leo nasema Mghana Pressure Simba ni mkali wa asisti kutupia akicheza na Firi usipime. Ni mkali wa asisti kutupia akicheza na Firi usipime. Waidadi wa mtaka Firi Simba wachomoa. Waidadi wa mtaka Firi Simba achomoa. Mgunda anasema acha boli tembee kileleni, Singida Big Stars hawatoki. Acha boli litembee kileleni, Singida Big Stars hawatoki. Mo aipigia saluti Simba Queens. Mo aipigia saluti Simba Queens. Taarifa ambazo zimepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ngurumo Sports Pumzi ya Moto, gazeti ambalo ni mahususi kwa habari zile kutokea katika mitaa ya Msimbazi kwa wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa uchache tu tufahamu wenyewe wasomaji wa magazeti wana maoni gani kulingana na kile ambacho wamekisoma kwa siku hii ya leo na kile ambacho wamekipata kupitia ukurasa ama kurasa mbalimbali za magazeti. Niko na ndugu yangu hapa, angalia ametolea macho gazeti hili la Ngurumo ya Mnyama hii. Bana vipi? Shwari ndugu yangu.
Swali inakuwaje? Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Festo Ilali.
Festo bana, nimeona umetupia macho sana gazeti hili. Habari gani imekuvutia hapa?
Habari ziko nyingi, sema vichwa vya habari kama vinavyoonyesha.
Yeah.
Mgana fresh, Mgunda kama hivyo tunaperuzi ili tupate uhakika wa magazeti, tunajua.
Hii ya Mgunda anayosema acha boli itembee kuelekea kileleni na kuvutia hii.
Ndio habari ya mjini kwa wana Simba wenyewe, japo mimi mtani lakini
We mwananchi. Lakini boli linatembea unaliona.
uzuri unaonekana. Boli inatembea sio wabaya.
Mgunda kaliweka vizuri boli.
Anajitahidi kwa kiasi chake, si unajua.
Kwa vizuri.
Kwa wazawa anabeba vizuri.
Kwa hiyo ukimuongeza pale kwa Profesa Nabi wanaweza wakafanya vizuri wote wawili.
Profesa Nabi abaki Profesa Nabi, Mgunda abaki Mgunda. Sababu kila mtu aplay nafasi yake. Nabi aplay nafasi yake akiwa Jangwani anafanya vizuri. Na Mgunda naye Simba afanya vizuri. Wote ni matokeo ambayo kila kocha anategemea apate matokeo mazuri. Hamna kocha anafanya kazi apate matokeo mabovu.
Sasa si ndio haba na haba hujaza kibaba. Tukaunganisha Nabi na Mgunda pale Jangwani, mnaonaje hili?
Sababu Nabi bwana kazi pa Jangwani wamekaa vizuri. Kazi si unajua wote wana CV kubwa.
Wanatoshana, wanaelewana.
Wanatoshana, wanaelewana.
Kwa hiyo boli na kule boli linatembea.
Kikubwa boli inatembea, si unaona mwenyewe boli lipo.
Wanaenda kucheza na Singida lakini kesho vipi mechi yao unaionaje?
Mechi kiuhalisia ni mechi nzuri na mechi ngumu. Haina kujua mtu anaingia na matokeo yako. Sababu Singida wako vizuri, Simba nao wako vizuri. Kwa hiyo tunaacha boli itembee kama unavyosema wenyewe ili tuone ukweli uko wapi.
Tusubiri uzuri utakuwa wapi au sio? Vipi na nyie kesho mna vita kule Tunisia bwana?
Yeah. Inshallah kwa dua za Mwenyezi Mungu inawezekana, sababu hatuna matokeo mabaya, sababu sare ya bila magoli iliyotoa huku inampa chance mtu yoyote. Kule Tunisia tunaweza kufanya maajabu yote, sababu ukipata sare ya goli 1-1, goli 2-2 ni nafasi kwa Yanga. Kwa hiyo kikubwa wachezaji na kocha wawe fresh tu kuendelea kwenye mechi hiyo, sababu naamini uwezo upo, sababu hakuna timu inayoshinda sehemu moja, kokote inashinda kama imejipanga vizuri. Kwa hiyo mipango yao mizuri, fitness yao itasababisha pata matokeo mazuri kuelekea kwenye mashindano hayo.
Kwa inawezekana sare hii ya bila bila mnajivunia tofauti na ile sare ambayo mlitoka dhidi ya Al Hilal ile.
Of course yeah, sababu sare hii inampa chance kila mtu. Ingekuwa tumefungwa hapa kutoka 1-1, ina maana mlima ungekuwa mrefu kwetu. Ila kwa sababu ni sare ya bila magoli, ina maana kila mtu anaenda kucheza kule na kule, wale watu wajua watafunguka. Hawezi kupaki basi kama kufanya hapa, hawajiangushi. Ina maana game iko open, kila mtu anaweza kupata ushindi kwa wakati wake. Kikubwa kutumia nafasi vizuri.
Kwa kubwa zaidi kwenu ninyi ni nafasi tu mzitumie.
Yeah, kutumia nafasi vizuri inaweza katuvusha kwenda makundi.
Eba zungumza na ukipata nafasi ya kuwaambia sasa washambuliaji, maana washambuliaji ndio watumiaji wa nafasi pale. Na Fiston Mayele yuko pale, Rite Makambo na vijana wengine wakina Aziz Ki kujumuisha na viungo washambuliaji pale, unawaambiaje?
Kikubwa mimi naambia wachezaji wasiwe na pressure kubwa wanapewa nje ya uwanja, kwa sababu wewe kazi yako ni mpira, ndio nakuweka pale, unalipwa sababu ya mpira. Timiza majukumu yako ulipewa na kocha, na wewe mwenyewe ujiongeze kama mshambuliaji, unahitaji nafasi kwa wakati gani uitumie.
Nafasi moja itumie, kwa sababu usitegemee mechi ya kimataifa kwamba utapata nafasi 5 6 kama ulivyocheza ligi ya ndani. Zile mechi zile kwa attention kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kutumia nafasi unayoipata ili mafanikio yawe kwa timu yako.
Bana, mimi nikutakie kila laheri mwanangu, na dua kubwa sana kwa timu yenu. Au unaweza ukaongoza dua hapa mwanangu, tukaombea wananchi.
Inshallah. Dua kubwa ni Mwenyezi Mungu tu aijalie Yanga tupate matokeo mazuri.
Amin. Amin.
Tunapenda kupita makundi na sisi.
Amin.
Inshallah.
Bana, kila laheri mwanangu. Bana, mwananchi huyo akitia dua kuelekea kwenye yale ambayo yanakwenda kufanyika kesho kule nchini Tunisia kati ya timu yao dhidi ya timu ya Klabu Africain kutokea kule nchini Tunisia kwenye kuwania tiketi ya kutafuta tu ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Mwenzangu ni Bruno Kalolela. Hii ni Ayoma TV. Asante kwa kusalia nasi.